Hello guys, habari. Leo tunaenda kuendelea tulipoishia. So leo tunaenda kuangalia WordPad. Okay, hapa unakuja katika start button yako, then una search WordPad. WordPad. Kwa hiyo utafungua WordPad. So WordPad ndio hiyo. Kwa hiyo WordPad ni nini? Nini ambayo imeunda WordPad? Kwa tukiangalia by definition, WordPad is a text editor for short document. Yani WordPad hii ni application ambayo inahusiana na uandishi wa document zile fupi ambazo hazina mambo mengi, labda kama barua tayari, barua ya maombi ya kazi, labda unataka kuandika story yako tu fupi, kwa hiyo unaweza ukaandikia kupitia WordPad. So WordPad pia imeundwa na features tofauti. Feature hizi ni ikiwa kama title bar. Title bar ni hapa juu kabisa, application yetu ambayo imeandikwa document WordPad, hii inaita title bar. Lakini pia kuna quick access toolbar. Quick access toolbar ni hapa ambapo tunaweza kuongeza hizi quick access toolbar ambao kama nimeongeza tayari. Kwa hizi tunaweza kuziongeza au tukazipunguza. Hiyo tunaita quick access toolbar. Lakini pia kuna home button ya WordPad hii, kuna home button. Lakini pia kuna menu bar. Menu bar nasema menu hapa ni home na view. Vile vile kuna tools bar. Kwa tools bar hapa imehusiana na magroup ya clipboard, font, paragraph, insert na editing. Lakini tukija kwenye menu ya view kuna zoom, hide or show na kuna setting. Hiyo tunaita nini? Hizi ni menu na hizi ni tools. Ndani ya menu kuna tools. So lakini pia tuko na document hapa au workspace yetu ambayo tunaandika. Kwa hiyo WordPad inahusiana na uandishi, lakini pia kuna status bar ambayo tunapata percentage, zoom in and zoom out. Tayari. Kwa hiyo hiyo ndiyo WordPad. Kwa mfano tuangalie labda sehemu ya tools ya clipboard. Mfano tunaandika labda WordPad is a text editor for short document. Kwa mfano hapo. So mfano sasa nataka kuyakopi, tunaenda kuangalia jinsi ya kukopi maneno. Kwa mfano nataka kuyakopi, lazima niyafanyie selection. Jinsi ya kufanya selection, unaweza ukaweka mouse yako huku alafu ukaclick left button ikafanya selection mstari mzima tayari. Hiyo ndio jinsi ya kufanya selection mstari mzima. So jinsi ya kufanya selection neno moja, labda hili hapa, naleta mouse yangu huyu hapa, alafu nashikilia left button, alafu napitisha hivi wakati nimeshikilia left button. Kwa nikitaka mawili naweka mpaka hapo, ishakuwa selected, yakiwa highlighted ya blue color hivi ishakuwa selected. Then naweza kumwambia copy tayari hapo ishamwambia copy, then naweza kumwambia paste. Kwa maana kama nataka yashuke chini hapa, inabidi nishushe mouse yangu chini kwa kubonyeza enter tayari, enter. Kwa then namwambia paste, yani maneno yatajitokeza. Kitaka yashuke chini tena nitabonyeza enter, paste, enter, paste, enter, paste. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya copy. Lakini pia nataka kumove labda ya kuhamisha mstari mzima na click hapa, nataka kuleta chini, labda nitamwambia cut, kisha cut, then nitakuja hapa mstari wa mwisho nita click, then nitabonyeza enter, alafu nitamwambia paste.
Tayari tukamwambia paste. So hiyo ndo jinsi ya kucut na hiyo ndo jinsi ya ku paste na kucopy pia. Tuko sawa hapa, eh? So now naenda kuendelea jinsi ya kufanya kitu na kiita bold. Kwa bold ni nini na bold inafanyaje kazi? So now maneno nimeshaandika ya mfano, nataka kuyatia bold. Kwa bold inafanya maandishi yako yawe na kama alokozeshewa wino labda. Unajua katika uandishi heading huwa tunazikozeshea wino kwa kawaida tulivyokuwa shule. Kunao mfano kiklik bold, umeona hili neno, maneno haya na hapa chini tofauti, kwa sababu haya juu nimeatia nini? Bold. Tuko sawa hapo? Kwa haya nimeatia bold. So bold inaweza nikaifanya wakati nishaandika au wakati ninaandika kivipi. Hapa naweza nikaweka bold active, halafu nikaandika labda neno paint application. Umeona nao hii paint application bold nimeweka active, so ndio maana paint application wali neno hii haya maneno haya paint application na kuwa yako bold. Kwa nikizima hii nikiandika nao bold haipo active, na umeona utofauti kati ya neno hili na neno hili, ingawa ni maneno sawa, lakini yako tofauti kwenye bold. Hili liko na bold, hili halina bold. So inayofuata nyingine ni italic. Italic inafanya kazi gani? Italic inafanya kama maandishi yako yanakuwa yamebendi kidogo kama i ilivyokaa yenyewe. Mfano never give up. Umeona ya maneno yamefanya kama kulala, kama kubendi fulani. So nikiondoa, nikiandika tena labda maneno haya hapa, nao haya yamesimama wima kama unavyoyaona. Kuna tofauti kubwa baina ya haya na haya hapa. Kutokana na haya niliatia nini? Niliatia italic. Tayari, hiyo ndio italic, lakini pia kuna underline. Hii italic inaweza nikaitia na huku, labda mfano nataka kutia italic na select hapa, then nawaambia italic. Umeona nayo imelala. Bold pia naweza nikaitia hapa au hapa pia naweza nikaitia italic. Unaona? So hiyo ndio